Ungana na mtumishi wa Mungu Apostle Edward Matoke katika mahubiri ya kila siku kwenye channel hii ya Nuru ya Ulimwengu. Nyote mwakaribishwa.
Karibu sana ndugu watazamaji, popote mahali mlipo, natumai mko wazima ndani ya Yesu, mko ndani ya Yesu, mumekwama ndani yake, mumemkwamilia, mumeukumbatia utakatifu, wokovu wenu mumeukumbatia. Hakika Jehova apewe sifa kwa sababu ya kusimama kwako, na Mungu akubariki sana kwa sababu umekuwa mwaminifu katika kipindi hiki, kila wakati umekuwa ukifuatilia. Mungu wa amani akubariki sana na kuombea mema katika maisha yako, katika familia yako, katika jamii yako, na Mungu wa amani awe pamoja nawe. Karibu sana na kukaribisha tena mara nyingine ili tukapate kujifunza neno la Mungu, tusikie na kujua na kufahamu neno la Mungu linahitaji tufanye nini sisi kama Wakristo, wewe kama Mkristo. Haleluya! Na kabla ya kuendelea, nilikuwa na kuomba mahali uliko uamini na tupate kuomba. Tuombe. Ninakushukuru Baba wa mbinguni nikisema ni asante, asante Baba wa mbinguni wakati huu ambao ni wakati mwema umeufanya katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji, umemtwalia mema Baba, umemlinda, umempigania, umemshindania Baba, ameuona mkono wako Baba. Asante kwa ajili ya matayarisho katika neno lako tunaenda kulipokea Baba, ninakuomba ukatusaidie ili tukapate Bwana kulifahamu na kulielewa vyema. Tuma Roho wako Mtakatifu atusaidie, atufundishe namna tutakavyosimama katika wokovu. Ninasema asante Baba, maana tayari umetuandaa mioyo yetu ili tulipokee neno lako, neno la uzima. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen. Haleluya. Leo tunaenda kusoma maandiko katika kitabu cha Mariko 11 sura yake ya 11 mstari wake wa 22 na 23. Maandiko tunaenda kuyasoma katika kitabu cha Mariko sura yake ya 11 mstari wake wa 22 hadi ule wa 23. Na maandiko yanasema hivi katika jina kuu la Yesu Kristo. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake wapendwa. Watazamaji, andiko hili ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake, sasa anazungumza pamoja na wewe kupitia katika runinga ya Nuru ya Ulimwengu. Nisikize mpendwa, sasa hivi mahali uliko, Yesu anazungumza pamoja nawe, ananitumia mimi kuwa mtumishi wake ili nikaseme pamoja na wewe. Anasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Haleluya. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Haleluya. Alikuwa anamwambia Petro. Haleluya. Na sasa hivi nazungumza na mpendwa ambaye ni Mkristo. Ninazungumza pamoja na mpendwa ambaye anafanya kazi ya Mungu. Ninazungumza pamoja na mpendwa ambaye anajua ya kwamba Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Ninazungumza pamoja na Mkristo ambaye anasema ya kwamba Yesu ni Bwana. Ninazungumza na Mkristo ambaye anaamini kuwa Jehova yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Sasa sikiza vile maandiko yanasema. Yesu anasema ya kwamba mwamini Mungu. Mungu peke yake ndiye anayestahili kuaminiwa, maana utakapomwamini, anaendelea kusema kwenda chini ya kwamba amini nawaambia, Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya! Anasema ya kwamba kwa yule Mkristo ambaye amesimama, kwa yule Mkristo ambaye yeye anasema ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zake, mimi pamoja na wewe, maandiko yanasema ya kwamba amini, yeyote ambaye ni Mkristo atakayesimama na apate kuambia mlima huu ya kwamba ng'ooka ukajitupe baharini, amini ya kwamba moyoni mwake asiwe na shaka, amini ya kwamba hayo yatakuwa yake, yatatokea, yatatimia, kwa sababu yeye anayemuomba ni mwaminifu kwake. Haleluya! Anasema ya kwamba lolote mtakaloomba, mambo yoyote ambayo mtaenda mbele zake mumuombe, anasema muamini Mungu peke yake, na yeyote atakayeuambia mlima, labda kuna mlima ambao umekuwa mzito katika maisha yako, labda kuna mambo magumu ambayo yamekuwa mazito kwako, yamekataa kutoka katika maisha yako, labda kuna laana ambazo zimekuamilia katika maisha yako, labda kuna laana ambazo zinakuandama katika maisha yako, labda watoto wako wamekuwa vichwa vigumu katika nyumba yako. Leo hii ninakuambia ya kwamba ikiwa utaamini na kuambia huo mlima ambao umekuamilia katika nyumba yako ung'ooke na ukapate kujitupa kule baharini, anasema ya kwamba usiwe na shaka moyoni mwako, uamini ya kwamba hayo yatatokea na hayo yatakuwa yako, wakati utachukua hatua ya kuamini, wakati utachukua hatua ya imani, wakati utachukua hatua ya kwenda mbele za Mungu kuambia mlima, mlima wa magonjwa, mlima wa matatizo, mlima wa mafikirio mabaya, mlima wa usherati, mlima wa ufukara, mlima wa masengenyo, mlima wa mnunguniko. Ninasema leo hii, yeyote ambaye atasimama na kuamini Mungu aliyemuumba peke yake ili akapate kumtendea jambo, anasema ya kwamba yeyote atakaye uambia mlima huo ambao umekuwa mgumu kwako, labda kuna magonjwa ambayo yamekwamilia mwili wako, labda kuna magonjwa ambayo yameshindikana kwa madaktari, madaktari wamesema ya kwamba haitawezekana huu ugonjwa kutoka, endelea tu kumeza madawa hadi mahali Mungu atakuwezesha kutoka katika uso wa dunia. Leo ninakuhakikishia ya kwamba hakuna vile utaweza kutoka kabla ya kufanya kazi ya Mungu, maana Baba amenituma nikwambie ya kwamba huo mlima ambao umekwamilia, huo ugonjwa ambao umemshinda daktari, leo hii ninakuambia ya kwamba unaong'oka katika jina kuu la Yesu Kristo na ukapata kuelekea baharini. Hivyo ndivyo maandiko yameniambia ya kwamba nisiwe na shaka ndani yangu. Kwa sababu gani? Yale ambayo nitakayoyaomba yatatimia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba ninazungumza na Mkristo ambaye anajua ya kwamba imani husababisha jambo. Kwa hivyo ikiwa magonjwa yamekuwa magumu katika familia yenu, ikiwa kuna mambo mazito ambayo umehangaika yamekataa kutoka, leo hii nimesimama, amini vile ninavyokuambia katika jina kuu la Yesu. Mungu aliye hai, ninamwamini yeye aliyenifia msalabani, ya kwamba yeye peke yake ndiye atakayeyatenda yale ambayo yameshindikana kwa mwanadamu. Anasema ya kwamba yeye ndiye mweza yote, yeye ndiye kinga letu, yeye ndiye kimbilio letu, msaada wa karibu sana ni yeye aliyetufia msalabani. Kwa hivyo ninakuambia wakati huu, amini sasa hivi. Na ikiwa unataka tuombe pamoja na wewe mpendwa, kuna nambari ambazo zinapita hapo chini. Hiyo nambari ni ya kuandika ujumbe vile unavyohitaji uombewe, mahitaji yako uweke mahali hapo, ili tuombe pamoja na wewe na Baba apate kukutendea katika jina kuu la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen.
Haleluya! Kwa hivyo watu wengi sana wamekuwa ni Wakristo muda mrefu, lakini hawana imani ya kwamba wataweza kuondolewa matatizo yao. Hawana imani ya kwamba wanaweza wakaondolewa mahali wamefungwa. Hawana imani ya kwamba minyororo ambayo wamefungwa nayo, hawana imani ya kwamba Jehova ataiondoa. Lakini nakuhakikishia siku ya leo, Yesu anaenda kuifungua wakati huu. Yesu anaenda kukuondoa katika minyororo, anaenda kukuondoa katika hiyo chera, anaenda kukufungua, anakuweka huru, anakuweka kuwa mzima, anakuondolea huo ugonjwa. Labda kuna haraji ambayo imekusumbua, labda kuna ugonjwa wa asma ambao umekuteza wakati wa baridi, kifua chako kinafungana, lakini siku ya leo huo mlima unaenda kuondoka katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimetumwa siku ya leo nikutangazia habari njema kuhusu kuamini ya kwamba yale utakayoyaomba uamini ya kwamba yametokea na yatakuwa yako. Haleluya! Kwa hivyo Mungu wa amani akubariki mpendwa mahali uliko, kwa sababu umechukua wakati wako, umeweza kuusikiza ujumbe huu. Na sasa hivi ninaomba mahali uliko uchukue hatua ya kuamini, uchukue hatua ya imani, uchukue hatua ya kusongea mbele za Mungu, ili tuombe pamoja na wewe, Baba apate kutenda katika maisha yako. Haleluya! Na tuombe. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninasema asante kwa wakati huu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Baba, hakuna ninayeamini ila tu wewe uliye juu mbinguni. Umesema yeyote atakayeamini na kuambia mlima ung'ooke ukajitupe baharini, Jehova, asiwe na shaka moyoni mwake. Sasa nimekuja kwako Jehova, nikimweka mpendwa huyu mikononi mwako. Baba wa mbinguni, ninachukua hatua ya imani kwa niaba yake. Ninauambia mlima wa magonjwa, ninauambia mlima wa shida, ninauambia mlima wa watoto wake ambao wamekuwa vichwa ngumu bila kutii wazazi wake, katika jina kuu la Yesu Kristo ninaamrisha huo mlima wa kutotii ukang'ooke kutoka kwa watoto wao, ukajitupe baharini katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninaamrisha hizo nguvu zote za madharau katika wazazi wake wakapate kukua vizuri katika jina la Yesu. Nimesimama kwenye pengo, ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kuwekwa huru katika jina kuu la Yesu. Labda kuna magonjwa ambayo madaktari wameshindwa kuyaponya, leo hii ninayamurisha yakaong'oke kutoka kwa huu mwili, mwili huu ukapata kufunguliwa katika jina kuu la Yesu. Ninakuomba Baba wa mbinguni ukapata kujidhihirisha, tuma Roho wako Mtakatifu Baba akapata kumfanyia upasuaji wa kiroho katika jina kuu la Yesu, ili akalisadiki jina lako katika jina kuu la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni Mungu mwenye ushindi, rafiki wa karibu ni wewe. Haleluya. Ninakuomba Bwana asubuhi ya leo, ninakuomba wakati huu Baba, ukapate kutembea Jehova kwa watoto wako Baba, wasaidie imani yao ikainuke, wasaidie Bwana wakasimame kwa wokovu, wasaidie wakasimame Bwana kwa Injili, wakalihubiri neno lako hadi kuja kwako Bwana kutakapotimia, katika jina kuu la Yesu. Ninawabariki wa mama, ninawabariki wazee, ninawabariki vijana, ninawabariki watoto wao, familia hizi ninazibariki. Wasio na amani Bwana ukawape amani Baba, wasio Bwana na chakula ukawatwalie katika jina kuu la Yesu. Wale ambao wanatafuta kazi lakini imeshindikana, Baba watwalie Bwana, wafungulie mlango wa kupata kazi, wafanikiwe katika jina kuu la Yesu. Baba ninasema asante, maana umekuwa mwaminifu na umeweza Bwana kumponya mpendwa huyu, umeweza kuwasaidia wote katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa amani awe pamoja nawe, akubariki unapotoka, unapoingia, awe pamoja nawe. Shalom, shalom, shalom.